Wafanyikazi wa shirika la posta humu nchini wameanza mgomo wao wakidai malipo ya malimbikizi ya mishahara ya miezi 6. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa sekta ya mawasiliano Benson Okwaro alisema wafanyikazi hao wameazimia kugoma kufuatia kukamilika kwa makataa ya notisi ya siku 21. Okwaro amesema mgomo huo utaendelea hadi wafanyikazi hao watakapolipwa kumradhi fedha zote kikamilifu. Mwanahabari wetu Fredrick Parsayo ana taarifa kamili.
Ni hali hii ambayo imesababisha mgomo wa wafanyikazi wa shirika la posta kote nchini wanaotaka kulipwa malimbikizi ya mishahara yao ya miezi 5.
So the strike will go on until Postal Corporation of Kenya pays the employees the 5 months salary which is due to them.
Wamesema kwamba masaibu yalianza kuwasonga mwaka 2020.
Well, we have gone through this for the last 3 years. To mention, if we are correct, I think it started in 2020. It has been on and off, but right now it's almost continuous for 5 months.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa sekta ya mawasiliano Benson Okwaro akitoa tangazo hilo alisema juhudi zao za kutatua tatizo hilo kupitia wasimamizi wa shirika hilo na wawakilishi wa serikali hazijazaa matunda.
So let it be on the record that we have tried our best as a union to help so that we can get the corporation to come back on its feet, but it has been difficult because the management, the board and the government does not care about the management, about the employees of this organization.
Wafanyikazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakikejeliwa kwani wengi wao hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
Watu wengi wanaenda kutafuta vibarua huko kwa mijengo na marikiti ndio watoto wao wakule. As we are talking, watoto wafanyikazi wa posta tangu ni third term ianze, watoto wao wajaenda shule mpaka wakati wa saa hii. Manyumba yamefungwa, uchumi ndio hii iko juu.
Wafanyikazi wa posta mjini Nyeri na Mombasa walijiunga na wenzao kwenye mgomo huo.
How can you keep your worker for 5 months without paying salaries? Na hata ujui anakula nini, this person anakula nini, analala wapi, watoto wanaishiaje, no communication, no anything.
For 5 months I have not been given their salary. What do you expect us to do? What do you want us to do? That these people may be able to get their salary.
Wanasema kuwa malipo ya mishahara iliyoongezeka kwa kikamilifu ndiyo njia pekee itakayowashawishi kurejea kazini.